Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala imami alqaid alghur almuhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tumweleza kwa nukta fupi Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Alhaddad ili watu wamjue kazi yake na juhudi yake na tuweze kuigiza nyendo zake na kazi yake. Huyu alizaliwa Gaiduni Hadramut na akasoma kwa mashekhe wawili ambao ni maami zake Abdullah na Alawi ibn Tahir al-Haddad, na walimpenda sana, na akachukuliwa na ami yake Alawi akaenda mpaka Indonesia akasoma kwa mashekhe kule, na akazuru, akarudi Gaidun akasoma kwa ami yake mwingine Habib Abdullah bin Tahir, akaendelea kusoma na akawa hodari, akawa ni khatibu katika msikiti wa Juma mkubwa wa Gaidun, sehemu katika wadi wa Dawan, mahali alipozaliwa kwa Sheikh Said bin Isa Al-Amudi. Alikuwa ni khatibu na ni imamu wa msikiti kama huo, na akaendelea kusoma na akarudi akaja Tarimu akasoma kwa Ali al-Aidarus, akasoma kwa Ali al-Attas, na akarudi akatembelewa na Habibi Ahmad bin Hassan al-Attas na akaswalisha salatul fajri, na akakumbuka sura gani amesoma, akakumbuka Fatiha yake, akakumbuka na sauti yake aliyosoma suratul Fatiha na mahadhi yake anayakumbuka vizuri sana mpaka alipokuwa mkubwani. Na akaja baadaye kwetu huku sehemu za Kenya, akashukia Mombasa akakaa, na akaenda Kampala Uganda, msikiti wa Nakasero, msikiti wa Jami mkubwa, na akawa ni imamu na ni khatibu wa Juma, na alikuwa na darasa za dhuhuri pale kabla ya swala, ukiadhiniwa na swala robo saa ile akifanya darasa, na kuna shekhe pale akimtafsiria kwa lugha ya Kiganda ili watu wafaidike. Na alibahatika kupendekeza na Idi Amin, na akabahatika akaja hapa akaenda Lamu na akamzuru Habib Swaleh bin Alwi Jamalil na akapewa nafasi ya kuswalisha mbele ya Habib Swaleh na mwenye Badawi, na akaambiwa patiliza ishara, na akarudi akatembea Zanzibar, na alipofika kwa wakati huo na Habibi Omar ibn Abubakar ibn Sumait yuko hapo, na akasoma kwake, akachukua ijaza na akapewa tafsiri ya Qur'ani ya tafsiri siku za Ramadhani, na akatafsiri iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in kwa masiku mengi kule, wiki mbili mzima kule Zanzibar. Akahendi mbele anakoma iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Na alipokuja huku akatafsiri Qur'ani katika msikiti wa Birkao katika swala yake ya tarawehe ile baada ya tarawehe akatafsiri bismillahir rahmanir rahim siku 21 ya tafsiri bismillahir rahmanir rahim. Akasema na lao sikuogopea kuvuta muda, basi bismillah haimaliziki, tungalimalizia Ramadhani mzima. Akatoka baadaye akaenda akaishi Jidda kwa watoto wake wako kule, kwa sababu ya uzee wake na ule utu uzima wake akaishi kule, na alikuwa akipenda sana tafsiri ya Qur'an na tafsiri za Baghawi, Ibn Jarir, Tabari, na akafundisha wanafunzi, chukueni tafsiri hii, chukueni tafsiri hii, akisomesha tafsiri kama hizo. Na aliugua kwa muda mrefu, na alizaliwa mwaka 1325 wa Hijra na akafa mwaka 1416. Alikufa siku ya Jumatano tarehe 14 ya Rajabu mwaka 1416, na akazikwa siku ya Alhamis, akaswaliwa haramu ya Makka, akazikwa sehemu za Mala wakati wa alfajiri, na akazikwa kwa la ilaha illa Allah, na mpaka watu wakashangaa ndani ya Makka kuitwa la ilaha illa Allah. Alhabib Muhammad bin Alwi Almaliki akasema huyu mtu amezaliwa kwenye la ilaha illa Allah, huyu mtu ametumikia la ilaha illa Allah, huyu mtu amekufa na kalimatu la ilaha illa Allah, leo hakuna budi tumshindikize kwa la ilaha illa Allah. Na alifanya kazi kubwa sana alipokuwa Uganda kwa wale walioslimu. Kulikuwa kuna communist akaondoa, kulikuwa hakuna dini akaiweka, kwa wanawake hawana hijabu wakavaa hijabu za Kiislamu, akarudisha maadili ya Kiislamu vizuri sana. Kuwa na makadiani akapambana na ukadiani. Kwa hivyo alikuwa na historia yake kubwa sana, na alikuwa ni zahid, hana haja ya ulimwengu, na alikuwa na urafiki na Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi wa Misri. Na aliposikia mtu amekuja kumzuru akasema leo nasikitika sana. Akamwambia na nini? Akasema namsikitikia Muhammad Mutawalli Sha'rawi.
Akaambia amepatikana na matatizo, akaambia la, zaidi ya matatizo. Jamaa akaambia amekufa, asema zaidi ya kufa. Kama kitu gani kilichompata Muhammad Mutawalli Sharawi mpaka Al-Habib wafanya dhiki namna hii? Akasema Al-Habib Muhammad Mutawalli Sharawi dhiki iliyokuwa nazo, amepewa cheo cha wizara, amekuwa waziri. Kwa hivyo ni msiba mkubwa sana. Afadhali angelipatikana jambo lolote, hata afadhali angelikufa kuliko kutawali waziri. Namna alivyokuwa akiogopa, na alikuwa amemili sana kwa kupenda tafasiri al-Quran. Hata wakati wa kufa ilikuwa kufa kwake ni kuizungumza alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kwa kutumia tafasiri zilizokuwa mbali mbali, lakini akashindwa kuendelea kwa ile hali yake. Alipata umri miaka 91, mwaka 1325 mpaka 1416 ni miaka 91. Kwa hivyo alibahatika kuingia katika ile hadithi ya Mtume, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu alikuwa bora ni aliyopata umri mrefu na amali zake zilikuwa ndefu. Na kwetu tukamuona huku ametokea vikao vya burudha, akitembelea madaris, mitihani, akisimamia kujenga misikiti na madrasa, akileta zawadi ya vitabu. Mungu amrehemu na atuletee badali ya watu watukufu kama hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.